Waliokuwa miongoni mwa watoto wane waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Homabay baada ya kunyweshwa sumu na kudungwa kisu na baba yao wameaga dunia. Kulingana na daktari aliyekuwa akiwahudumia watoto hao Charles Ochola, pacha hao walizidiwa na makali ya sumu mwilini na kufariki. Mama ya watoto hao Monica Atieno ambaye bado anatibiwa katika hospitali hiyo anadai kutengwa na familia ya mume huyo ambaye alijiua baada ya kutekeleza unyama huo katika kijiji cha Nyagoro Kochie huko eneo bunge la Rangwe. Watoto wengine wawili bado wako katika hali mahututi hospitalini humo.
We admitted 4 children yesterday who came in with the history of penetrating abdominal injuries after having been allegedly assaulted by the father and also having been compelled to ingest a chemical. And of the 2 who were admitted in the intensive care unit, we lost one. And of the 2 who were admitted in the general ward, we also lost one. So we have 2 survivors who are in stable condition at the moment.
Niko na uchungu sana kupoteza watoto wangu wawili ambayo ni twins. Right now they are in the mortuary. Nilikuwa na call anybody who is willing to help me. Bill sijui nitalipa namna gani. Sina kazi. Watoto wenye wamebaki bado wanahitaji usaidizi. Ninaomba serikali kama inaweza kunisaidia, inisaidie. I've really struggled with my children kama mother. Anything that anyone can get for me to help me to support other children. Although I'm a graduate, but I don't have a job.